Bwana, amkeni amkeni, kwa sababu yajayo yanafurahisha, na hii naweza nikasema ni exclusive kabisa ambayo nimeona ni vyema nikaweza kukuletea muda huu, kwa sababu jambo hili limetokea muda huu hivi ninavyozungumza. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia kitu kizito sana, lakini pia vile vile kuna baadhi ya maneno ambayo kiukweli yamezungumzwa na watu wengi sana wamejaribu kuweza kuacha maoni yao. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Bwana, hii ni kubwa na hii naweza nikasema si ya kuifumbia macho. Naweza nikasema dakika 10 zilizopita kutoka hivi sasa ninavyozungumza, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha mbili kama ambavyo unaona hapo, akiwa na nguli jabari wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul. Lakini kubwa kuliko ni kwamba hajazungumza chochote, lakini yale yote sasa ambayo watu wana geisi, naweza nikasema au siku geisi hii, kwa sababu walioweza kuzungumza hapa na kuweza kuacha comments zao ni watu wa maana kabisa na ni watu wa muhimu, lakini pia vile vile ni wanafamilia ya Diamond Platnumz. Moja kwa moja inadaiwa kwamba wawili hawa wapo katika stage ya mwisho kabisa ya wao kuweza kukamilisha, kuweza kufunga ndoa yao, kwa maana kukamilisha michakato yote na hivyo kuweza kuishi kinyumba kama mume na mke rasmi, huku wakiwa wamekamilisha harusi yao. Hapa naanza kukuchambulia kidogo comments and then nitakuja kuzungumza na majibu ambayo ameweza kuyatoa Zuchu. Tunaanza na comments ya kwanza kabisa ya dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Yeye amecomment na kusema kwamba bi harusi. Zuchu akaenda kucomment pale kwa kujibu akiandika inshara, akaishia hivyo. Lakini kuna huyu mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu, yeye anakuambia kwamba harusi tunayo inshallah. Hivyo mambo yameendelea. Lakini huyu anaitwa Anita Soin anasema kwamba harusi tunayo na tunayo tena. Idris Santos, huyu ni mdogo wake na Diamond, tunamtambua huyu mdogo wake Ricardo Momo, na hivyo na yeye amekwenda pale na kucomment akasema kwamba na iwe heli angalau tushapata pakufutari. Jamani, haya mambo ni yako serious sana. Aristote anakwambia nilikwisha sema bosi wangu lazima aweze kuoa hivi karibuni. Jamani, mambo yamezidi kuwa mengi, lakini naendelea kujaribu kuweza kupekua kwa namna moja ama nyingine ili tupate kitu kilicho bora zaidi, lakini hata kama tukipata uthibitisho basi linakuwa ni jambo zuri. Hapa naenda kwa Romy Jones ambaye ni kaka yake na Diamond huyu, yeye tuweze kujua amezungumza nini, kwa sababu na yeye pia ni mmoja wa watu ambao hupenda sana kuweza kuzungumzia issue za mdogo wake Diamond. Yeye ameandika, ameichukua ile picha ya Zuchu na kuweza kuipost tena kwake na kuandika na ndoa yenu ikawe ya heri inshallah, akaweka mikono ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kuwaombea heri. Jamani, haya mambo yapo serious jamani, wala si mzaha huu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao hawako serious kwenye jambo hili. Najaribu kuweza kupitia hapa kwa Esma, yeye hajaweza kuposti chochote, na tunaenda moja kwa moja kwa Mama Dangote, lakini Esma tumeweza kumuona yeye akiwa ameweza kucomment pale kwenye ile picha ya Zuchu. Lakini Mama Dangote yeye pia ameweza kucomment na kusema kwamba nakusubiri kwa hamu mkwe wangu, karibu nyumbani. Jamani, haya mambo naweza nikasema yako serious kweli kweli, na nguri wa muziki wa Bongo Flava anakwenda kuvuta jiko. Comments zinazidi kumiminika na inaonekana jambo hili la ndoa yao lipo karibu zaidi, na pia vile vile lipo njiani, kwa sababu watu wengi sana wanazungumza. Huyu Bongo Trend anasema kwamba wifi wa taifa, lakini huyu Simba wa Morogoro anasema da, kaka yetu kwa Zuchu kakwa mtoto mkali sana, katulia. Lakini huyu anasema kwamba ikawe heri na waombea. Huyu anakwambia ndoa yenu Mwenyezi Mungu akaweze kuifanyia wepesi ili muweze kuweza kufanikisha kila kitu, lakini mkaweze kuishi maisha mazuri. Anakwambia ndo maana usingizi uligoma kabisa, kumbe kuna jambo linakuja jamani. Huyu anakwambia Zuchu wewe ni mrembo kweli kweli, hakika Diamond ameweza kupata mke mwema. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Bongo Media, naendelea kufuatilia kila kitu ambacho kinapostiwa na nitakuletea, lakini inadaiwa kwamba ndoa ya watu hawa muda wowote ule, kwa hivyo usishangae hata asubuhi nikakuletea hapa evidence.
Zote za kwamba tayari watu hawa wamekwisha maliza kila kitu. Kwa hivyo Zuchu ameamua kuweza kuwatonya wale wote ambao wamekuwa wakipiga ngenga na kusema kwamba hataolewa. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.